DW Habari za Ulimwengu.
Na ufuatao ni muhtasari wake. Msomaji Zainab Aziz. Mjumbe wa juu wa baraza linalosimamia vita nchini Israel akutana na maafisa waandamizi wa serikali ya Marekani. Balozi wa Ujerumani afanya mazungumzo yaliyopangwa awali na wizara ya nje ya Urusi. Na NATO yaanza luteka za kijeshi pamoja na mwanachama wake mpya Finland. Habari kamili. Washington. Mjumbe wa juu wa baraza linalosimamia vita nchini Israel Benny Gantz anakutana na maafisa waandamizi wa serikali ya Marekani mjini Washington wakati mazungumzo yanaendelea nchini Misri ili kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kabla ya kuanza mwezi mtukufu kwa Waislamu wa Ramadhani wiki ijayo. Afisa mmoja kutoka kwenye chama cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu cha mrengo wa kulia cha Likud amesema Gantz, ambaye ni mpinzani mkubwa wa kisiasa wa Netanyahu, alisafiri bila idhini ya waziri mkuu. Ama katika mazungumzo ya nchini Misri juu ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, Israel haikupeleka wajumbe mjini Cairo kwa sababu inasubiri majibu kutoka kwa Hamas kuhusu maswali mawili, kulingana na maafisa wa Israel. Moscow. Balozi wa Ujerumani nchini Urusi Alexander Graf Lambsdorff alifanya mazungumzo kwenye wizara ya mambo ya nje ya Urusi juu ya masuala ya nchi mbili hizo. Balozi Lambsdorff ameeleza kuwa alipata mwaliko wa kujadili masuala mbalimbali yanayozihusu Ujerumani na Urusi. Ujerumani pia imeeleza wazi kwamba Balozi Lambsdorff alihudhuria mazungumzo yaliyopangwa muda mrefu na kwamba hayahusiani na mkasa wa kuvuja kwa mazungumzo ya wanajeshi wa Ujerumani yaliyodukuliwa juu ya uwezekano wa Ujerumani kuyapeleka makombora aina ya Taurus nchini Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema kwa mara nyingine taarifa hizo zinaangazia ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za magharibi katika mzozo wa Ukraine. Helsinki. Vikosi vya jumuiya ya kijeshi ya NATO leo vimeanza luteka za kijeshi juu ya kulilinda eneo lake jipya la Ulaya Kaskazini. Zaidi ya wanajeshi 20,000 kutoka mataifa 13 wanashiriki katika mazoezi hayo yatakayochukua karibu wiki 2 kwenye maeneo ya kaskazini ya Finland, Norway na Sweden. Wizara ya ulinzi ya Finland, ambayo ni mwanachama mpya wa NATO, imesema wanajeshi wake zaidi ya 4,000 wanashiriki kwa mara ya kwanza katika operesheni ya ulinzi wa pamoja wa kikanda kwenye muungano huo. Finland iliyo na mpaka wa kilomita 1340 kati yake na Urusi ilijiunga na NATO mnamo mwezi uliopita. Nchi jirani yake ya Sweden kwa sasa imo kwenye mchakato wa kukamilisha taratibu za kuingia katika muungano wa kijeshi wa NATO kama mwanachama wake wa 32. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn. Beirut. Mjumbe maalum wa Marekani Amos Hochstein amesema hata vita vya kiwango cha chini kwenye mpaka wa kaskazini mwa Lebanon havitaweza kudhibitiwa. Mjumbe huyo anafanya ziara ya siku moja nchini Lebanon katika juhudi za kuepusha uhasama kati ya Hizbollah na Israel kugeuka kuwa vita kamili. Hizbollah wanaoungwa mkono na Iran wamekuwa wanakabiliana na Israel kwa miezi kadhaa, wakati ambapo vita katika ukanda wa Gaza vinapoendelea. Makabiliano hayo ni mgogoro mkubwa kuwahi kutokea katika eneo la kusini mwa Lebanon tangu vita vya mwaka 2006. Mgogoro huo unachochea hofu ya kuzuka vita vikubwa zaidi. Washington. Nikki Haley amepata ushindi wake wa kwanza katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya kukiwakilisha chama cha Republican katika uchaguzi wa rais utakaofanyika mwezi Novemba nchini Marekani. Katika uchaguzi huo wa mchujo ndani ya chama cha Republican, Haley alimshinda rais wa zamani Donald Trump kwenye jimbo la Washington DC. Nikki Haley alipata asilimia 62.9 ya kura wakati Trump aliambulia asilimia 33.2.
Hata hivyo, ushindi wa Haley katika jimbo hilo hautabadilisha mwelekeo wa jumla, kwani Trump tayari anaongoza kwa kushinda majimbo manane ya awali kwa tofauti kubwa ya kura. Berlin. Waziri wa maendeleo wa Ujerumani Svenja Schulze amesema magaidi na malengo ya Urusi yanatishia usalama wa eneo la Sahel kusini mwa jangwa la Sahara. Waziri Schulze amesema hayo kabla ya kuanza ziara nchini Burkina Faso na Benin. Schulze atakuwa waziri wa kwanza wa Ulaya kufanya ziara nchini Burkina Faso tangu wanajeshi watwae madaraka mnamo mwaka 2022. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.